Baba yetu tulimpenda, afu ametufanyia mambo makubwa, ila kwa muda mfupi sana yani. Tumesikitika kuyasikia haya kwa siku ya leo. Ni mambo mengi alitutendea na tulijua atatutendea mambo mengi zaidi ya haya, na ahadi nyingi aliziweka. Lakini tunasikitika, yani kila mtu unayekutana naye anasema kwa kweli tumeumia, tumeumia sana katika nchi yetu. Sisi tunampata nani tena mwenye moyo kama huo? Chama hakidumu hata siku moja.
Nachowashauri ndugu zangu wa Tanzania, tuwe na subira, tuwe na moyo unyenyekevu, tuvumiliane, tumuombee mzee wetu apumzike mahali pema.
Kwa kweli nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni rais ambaye tulimpenda, ni rais ambaye alikuwa anatutia moyo hasa katika kipindi hichi cha matatizo. Kwa kweli ni masikitiko makubwa.
Binafsi nimeupokea, lakini na majonzi tele. Rais Magufuli alikuwa ni rais ambaye alikuwa ametengeneza historia kubwa sana kwa taifa hili, kuanzia mienendo ya kimaendeleo ya ndani pamoja na nje vile vile, na alitengeneza nembo mpya.
Ametujengea barabara, viwanda, makampuni mbalimbali. Ameongeza uchumi wa Tanzania kwa kipindi chake alichokiongoza mpaka kufikia tamati ya kifo chake.
Kwa kweli baba alipambana, shupavu. Nimesikitika, ametutoka, nimeumia sana, nimesikitika sana, nimeumia.
Tushikamane, Waafrika wote tushikamane, tuyaenzi yale ya Magufuli, Magufulification tuyaishi. Na katika kipindi hiki cha Kwaresma naamini kwamba kweli Magufuli alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu, he was God sent. Kwa hiyo naamini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na namwombea Mama Samia na familia ya Magufuli, kwa kweli Mungu azidi kuwa pamoja nao.